Albabu thamin, mlango wa 8, fi tayammum wa fihi masail. Mlango wa 8 katika kutayammam, kwa maana huu unahusu masala ya kutayammam. Wa fihi masail, ndani yake kuna masaili, kuna vipengele. Naam, tumehama kutoka katika aina ya kwanza ya tahara, nayo ni kujitaharisha kwa maji. Maji ndio asili ya kitaharisho. Allah Jalla waala ametuteremshia maji tujitaharishe kwayo. Kwa hivyo asili ya nyenzo zinazotumika katika kujitaharishia ni maji. Ikikosekana maji au kukawa na udhuru wa kutumia maji, ndipo tunahamia kwenye aina ya pili ya vitu ambavyo vinatumika katika kujitaharishia, nako ni kutayammam. Atayammam fi lugha alqasdu. Tayammam, ili neno atayammamu katika lugha ya Kiarabu lina maana ya kukusudia, alqasdu. Kwa hivyo ukisema tayammamtu aturaba, maana yake nimeukusudia udongo ili kujitaharisha kwao. Wa shar'an, ama katika lugha ya kisheria, tayammam ni mashul wajhi wal yadain bisaidi at-tayyib, ni kufuta uso na mikono miwili kwa udongo safi, ala wajhin makhsusin, kwa namna makhsus, kwa namna makhsusin, ta'abbudan lillahi ta'ala, ikiwa ni kumwabudu Allah ta'ala. Kwa maana unafanya vile ikiwa unatekeleza ibada. Huku tayammamu kwako unatayammam ikiwa ni ibada hiyo ya kutayammam, ili uweze kuhalalikiwa kwenda kufanya jambo ambalo linahitaji tahara. Naam, vipengele vyake, anaanza na masala ya kwanza, na hii ina vipengele takriban vinne. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukmu tayammum wa dalilu mashru'iyatihi, hukumu ya kutayammam na dalili ya kuwekwa kwake kuwa ni sheria, kwamba kuna sheria ya kutayammam. Atayammam mashru', tayammam ni jambo lililowekwa kisheria. Wa huwa rukhsa min Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni rukhsa kutoka kwa Allah ta'ala, liibadihi, kwa waja wake. Wa huwa min mahasini hadhihi sharia, nayo hiyo kutayammam ni katika uzuri wa sharia hii, kuonesha wepesi wa sheria hii ya Kiislamu. Wa min khasaisi hadhihi al-umma, na ni katika mambo mahsusi kwa umma huu, kwa maana nyumati zingine hawakupewa ruksa ya kutayammam. Wao ilikuwa ili kujitoharisha basi lazima kutumia maji, au kama ni kwenye nguo pameingia najis basi pakatwe hiyo sehemu iliyoingia najis, ikatwe itupwe, kwa sababu ishachafuka hiyo. Ama ummatu Muhammad na sheria yake aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria ambayo ni samha, nyepesi, rahisi kabisa. Ukikosa maji kaambiwa unatayammam. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mliomsadiki Allah na mtume wake, idha qumtum ila salah, mnaposimama kuiendea swala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye kongo, wamsahu biruusikum, nafuteni vichwa vyenu, wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye nguyu mbili. Wa in kuntum junuba, na kama mtakuwa na janaba na mnataka kuswali, fatahharu, jitaharisheni kwa kuoga.
Wa in kuntum marda au ala safarin, na kama mtakuwa wagonjwa au mkawa safarini, au jaa ahadun minkum min alghaid, au mmoja wenu amerudi kujisaidia, au lamastumun nisa, au mmewaingilia wanawake, falam tajidu maa, mkawa hamkupata maji, fatayammamu, tayamamuni, ukusudieni, swaidan, udongo, tayyiban, ulio safi, famsahu biwujuhikum, futeni nyuso zenu kwa udongo huo, wa aidikum, na mikono yenu, minhu, kwa huo udongo. Hapa in kuntum marda, yani mkiwa wagonjwa mkawa mmeshindwa kutumia maji. Mtu ana ugonjwa au ana tatizo ambalo akitumia maji basi litaleta shida, au anashindwa kutumia maji kwa sababu ya maradhi aliyoko nayo, sheria inamruhusu kutumia nini? Kutumia udongo. Mtu yuko safarini amekosa maji ya kutawadha, tatayamam. Mtu ametoka kujisaidia haja ndogo au haja kubwa, ameshakidhi haja yake, sasa nataka atawadhe aswali, maji hakuna, atayammam. Mtu amemwingilia mkewe, amepata janaba, anataka kuswali, maji hakuna, atayammam. Saidan tayyiba, udongo ulio safi. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Allah hataki kukuwekeeni uzito. Ndio maana tukasema na hii ni katika wepesi wa dini yetu. Allah hataki kukuwekeeni uzito, walakin yuridu liyutahhirakum, lakini anataka kukusafisheni muwe safi, waliyutimma ni'matahu alaykum, na atimize neema yake kwenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Suratul Maida aya ya 6 imetaja mambo mengi sana hapo, kuanzia mambo ya udhu na mambo yanahusiana na kutayammam kwa udongo. Kumbe hata mtu ambaye ana wajibu wa kuoga akikosa maji pia anaweza kutayammam na akawa tahara. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, as-sa'idu tayyib, udongo safi, kafika, unakutosha. Wa in lam tajid al-ma'a 10 hijaj, hata kama hutopata maji miaka 10, ukawa wewe maji hamna, kuna udongo tu, basi udongo unakutosha kujitoharisha. Fa idha wajadta alma, ukipata maji, fa amissahu basharatak, basi yagusishe ngozi yako. Kwa maana ukipata maji sasa yatumie kuoga au kutawadha na mfano wa kama hivyo. Kwa maana unaweza ukawa umekosa maji muda mrefu, basi ukawa wewe unatayammam, unatekeleza ibada zako, unatayammam, unatekeleza ibada. Au maji yapo lakini machache, hayatoshi kutawadhia pamoja na kupikia na kunywa. Yaliyoko ni ya kunywa na kupikia, basi hayatoshi kutawadhia wala kuoga. Basi tutatumia maji hayo kupikia na kufanyaje na kunywa. Alafu masala ya tahara tutatumia udongo, tutatayammam. Almas'alatu thalitha, huna waqad ajma ahlu alilmi ala mashru'iyyati tayammum, na wamekubaliana maulama kuhusu sheria ya kutayammam. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema imefanywa kwangu ardhi kuwa ni msikiti na ni kitoharisho cha kujitoharishia. Na mwisho akasema popote kimkuta mtu swala na aswali, kwa sababu tayari anao msikiti anao na vile vile anacho kitoharishio. Huna sababu ya kusema kwamba nimekosa pa kuswali. Ardhi hiyo ni msikiti, utaswali hapo. Sina cha kujitoharishia, huo udongo ni tahara na unafaa kujitoharishia, utatayammam na utaswali.
Waqad ajma ahlul ilmi, kwa maana yani anakusudia kwamba hiyo dalili katika Qur'ani na hii dalili katika sunna ya kuthibiti tayammum. Kadhalika ajma ahlul ilmi, wamekubaliana wanawavyuoni ala mashru'iyyati tayammum, juu ya sheria ya tayammum, idha tawafarat sharaituhu, zikitimia sharti zake, endapo zimetimia shuruti zake. Wa annahu qaimun maqama tahara, na kwamba tayammum inasimama mahala pa tahara bilma, kwa maji, inasimama mahala pa kujitoharisha kwa maji. Fayubahu bihi ma yubahu bitatahhur bilma, kwa hivyo inahalalika kwa kutayammam, yanahalalika kwa kutayammam yale yanayohalalika kwa kujitoharisha kwa kutumia maji. Minas sala, kama vile swala, watawaf na kutufu alkaaba, wa qira'atu alquran na kusoma Quran, wa ghairu dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Wabidhalika thabatat mashru'iyatu tayammum, na kwa ajili hiyo imethibiti sheria ya kutayammum bilkitabi was sunna wal ijma, kitabu na sunna na ijma. Na hizi ni dalili katika dalili, ni dalili zenye nguvu katika dalili za ahlus sunnati wal jamaa, alkitabu was sunna wal ijma. Almas'alatu thaniya shurutu tayammum wal asbabu almubiha lahu, masharti ya kutayammam na sababu zinazohalalisha kutayammam. Yubahu tayammum au tayammum inda alajzi an istimali alma, ni halali, inafaa kutayammam wakati wa kushindwa, pale anaposhindwa mtu kutumia maji, hawezi kutumia maji, basi sasa ni halali kutumia maji. Imma lifaqdihi, mtu anaweza akawa ameshindwa kutumia maji kwa namna kama vile kuyakosa maji, angeyapata kumbe angeyatumia. Au li khawfi darar min istimalihi limaradhin, au kwa kuhofia madhara kwa sababu ya kutumia hayo maji, kwa sababu ya maradhi aliyoko nayo katika mwili wake, fil jismi, au shiddati bardin, au kwa sababu ya baridi kali, kuna baridi kali sana na hana kitu cha kuchemshia maji, hakuna namna ya kuchemsha maji hapo alipo, hana cha kuchemshia maji na baridi ni kali sana, akitawadha atadhurika, atapata maradhi yanayosababishwa na ubaridi, limonia sijui na madude gani, magonjwa mengi yanayosababishwa na ubaridi, ataumia, atadhurika, za kupelekea kufa kwa sababu ya kuoga au kutawadha kwa maji ya baridi. Basi mtu huyo ataruhusiwa kutayammam, ataruhusiwa kutayammam. Li hadithi Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, alayka bis-sa'id at-tayyib fa innahu yakfik, tumia udongo safi, hakika huo unakutosha. Alaika bis-sa'id at-tayyib, ni juu yako kutumia udongo safi, huo unakutosha. Wa sayati mazidu basti dhalika baada qalili, na itakuja ziada ya ukunjufu wa hayo, panuzi wa hayo baada ya muda kidogo. Wayasihu tayammum bishurut al-atiya, inasihi kutayammam kwa masharti yafuatayo. Inasihi kutayammam kwa masharti yafuatayo. Awalan an-niyya, kwanza kabisa nia. Na nia hii inashurutishwa katika ibada mbalimbali ili kutofautisha kati ya ibada na ada, tofautisha kati ya ibada na ada na desturi. Wa hiya niyatu istibahati salah, nayo ni nia ya kuhalalikiwa sala. Wa niyatu shartun fi jamii al-ibadat, nia ni sharti katika ibada zote. Wa tayammum ibada, na kutayammum ni ibada. Kwa hivyo lazima uwe na nia kwamba hapa sasa mimi natayammam lillahi ta'ala kwa ajili ya kupata uhalali wa kufanya jambo ambalo nimezuiliwa kufanya kwa sababu ya kukosa utahara. Thaniyan, Al-Islam, sharti la pili ni Uislamu. Fala yasihu min al-kafir, haisihi kutayammam kwa mtu kafiri, li'annahu ibada, kwa sababu tayammum ni ibada, na ibada haisihi kwa mtu ambaye si Muislamu. Naam, hata akifanya hiyo ibada haikubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imekosa sharti miongoni mwa masharti ya kukubalika ibada. Jambo la tatu, sharti la tatu, al-aqlu, akili. Fala yasihu min ghairi al-aqil, haitosihi tayammum kwa asiye na akili, kalmajnuni walmughma alayhi, na kama vile majnun na mtu ambaye aliyezimia. Sasa huyu aliyezimia sijui atatayamam vipi, manake yeye kazimia, labda kutayamamishwa akiwa amezimia. Lakini majnun huyo ndio mtu ambaye hana akili, hawezi kutayamam hata akitayamam, kwa sababu ibada kwake hazisihi, ibada kwake hazisihi. Labda almughma, la nakusudia wallahu alam, mtu ambaye amelewa mathalan, au akili yake imelala kidogo kwa kutumia labda mukhaddir, wallahu alam. Rabian, at-tamyiz, upambanuzi. Fala yasihhu min ghairi almumayyiz, tayammum haitosihi kwa mtu ambaye sio mumayyiz, yani mwenye kupambanua, anaweza kujua hiki kizuri, hiki kibaya, kumwambia fanya hivi anafanya, acha hivi, nenda pale niletee maji, anaenda na kuletea, haya ni maji ya kutawadha, anajua, huyo ni mumayyiz. Ha? Wa huwa man kana duna sabi'a, naye ni yule ambaye ni yule atakayekuwa chini ya miaka 7. Huyo anakuwa akiwa tayari ni mumayyiz, yani huyo sio mumayyiz. Yule ambaye sio mumayyiz ni yule ambaye yuko chini ya miaka 7. Kwa maana mtoto ambaye yuko chini ya miaka 7 sio mumayyiz, ni nadhira sana kupatikana mtoto ambaye wa chini ya miaka 7 akawa ni mumayyiz. Anaweza akawa anapambanua baadhi ya mambo, lakini itakuwa tamyizu yake sio kamili. Khamisan, ta'adhuru istimali alma, kushindikana kutumia maji, kwa maana imekuwa ni udhuru, imeshindikana kutumia maji. Imma liadamihi, ima kwa kukosekana kwake. Liqaulihi ta'ala, falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba, ikawa hamkukosa maji basi tayamamuni udongo ulio safi, Suratul Maida. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, inna as-sa'ida at-tayyib, aika udongo safi, tahurul muslim, ni kitoharisho cha Muislamu. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, hata kama hatopata maji miaka 10. Fa idha wajada al-ma'a, akishapata maji, falyumissahu basharatahu, basi ayagusishe ngozi yake. Fa inna dhalika khairun, kufanya hivyo ni bora na ni kheri. Kuyagusisha ngozi, yani manake atumie sasa maji yale kwa kuoga. Au sababu nyingine inayopelekea kushindikana kutumia maji, anasema au li khawfi dharar biistimali, au kuchelea na kuhofia madhara kwa kuyatumia hayo maji. Imma limaradhin, ima kwa maradhi, yakhsha ziyadatuhu, anaogopea kuzidi hayo maradhi, au taakhuri shifauhu, au kuchelewa kupona kwake hayo maradhi. Biistimali alma, au taakhuri shifaihi, au kuchelewa kupona hayo maradhi, kwamba akitumia hayo maji kutayamamia itapelekea ugonjwa aliokuwa nao uchelewe kupona. Naam, liqaulihi ta'ala, wa in kuntum marda, pale ambapo Allah aliposema na ikiwa mtakuwa wagonjwa. Wal hadithi sahibi ashajja, na kwa hadithi ya yule mtu mwenye mpasuko aliyejeruhiwa kichwani, akapata jeraha kichwani. Wa fihi qauluhu, na ndani yake katika kuhusu huyo mtu ambaye alipatwa na hilo jeraha, katika hadithi hiyo iko ndani yake kuna mtume alisema qataluhu Qatalahumullah. Kisa chake ni kwamba watu walikuwa wamesafiri, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko njiani mmoja wao akawa amejeruhiwa jeraha kubwa katika sehemu yake ya kichwa. Basi akawauliza wenzie, hivi mwaweza nyinyi mna elimu yote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayonipatia ruksa mimi ya kutoacha kuoga? Maana hapa akapata janaba, alipata janaba huyo mtu ambaye aliyeumia. Wakamwambia, kwa kweli hatuna ruksa yoyote, hatuwezi kukuruhusu kutayamam, ha? Kwa sababu sisi tunajua kwamba kama una janaba utakuwa uoge, ama kutayamam hiyo kwa kweli sisi hatuna ruksa hiyo, kwa hivyo lazima uoge. Wakampa fatwa ya kuoga, akaoga akafa. Akaoga, maji yakaingia kwenye jeraha lile, akafa. Sasa walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamueleza njiani huko ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qataluhu qatalahumullah, wamemuua mwenzao, Allah awalaani hao watu waliofanya hivyo. Na hii ni dua mbaya Mtume aliwaombea wale watu kwa sababu ya kufutu kwao masala bila ya elimu. Naam, na wanasema hii ilikuwa ni ya zajru, ni ya zajru ili ipatikane makemeo makali, na wala haikusudiwi kwamba walaaniwe au wafukuzwe katika rehma. Wallahu aalam. Halla saalu, Mtume anasema kwa nini wasiulize? Limadha, kwa nini wasiulize? Si wangeuliza wengine? Idha lam ya'lamu, kwa nini wasiulize pale walipokuwa hawajui? Innama shifaul ayyi sual, hakika tiba ya mgonjwa wa ujinga ni kuuliza. Tiba ya aliyechoka kwa sababu ya ujinga, tiba yake ni asuali, ni kuuliza. Ilitakiwa hao waulize wengine. Hiyo fatwa wasingeitoa, wangesema hebu ngoja kwanza tukutafutie kwa wajuzi. Wangeuliza watu wengine, wangepata majibu sahihi. Kwa hivyo ilikuwa inamtosha mtu huyo kutayammam. Au lishiddati bardin, au kadhalika jambo inayopelekea kushindwa kutumia maji ni shiddatul bardi, yani baridi kali. Yukhsha ma'ahu darar, yachelewa na kuogopewa kwa baridi hiyo madhara, au ilhalaku, au kuangamia kabisa. Biistimali alma, kwa kutumia hayo maji ya baridi sana, maji ambayo ni ya baridi sana ha? Kama mtu yuko maeneo ya baridi kali, kama huko Makambako, ha? Makambako njia ya huko kuna sehemu kuna baridi kali sana. Sasa umepatwa na wajibu wa kuoga, ha? Maji yameshakuwa barafu, usende ukajimwagia hayo maji, utajidhuru, unaweza ukafa, ikawa umejisababishia madhara mwenyewe. Na ukishindwa kuchemsha hayo maji, tayammam. Naam, sheria haijakulazimisha utumie maji ambayo yatakudhuru. Naam, tayammam. Lihadithi Amr ibn al-As radhiyallahu anhu annahu lamma bu'itha fi ghazwati dhati salasil, alipotuma kwenye vita vya dhati salasil, qala, alisema ihtalamtu fi lailatin barida, nilijiotea katika usiku wa baridi, shadidatul bard, wenye baridi kali, usiku ambao kulikuwa na baridi tena baridi kali sana. Fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlaka, nikaogopa kama nikioga naweza nikaangamia. Fatayamamtu, nikatayammam, wa sallaitu bi ashabi, na nikawasalisha watu niliokuwa nao salata asubuhi, swala ya asubuhi. Yeye ametayammam na akaswalisha watu, kuonesha kwamba yajuzu kufanya hivyo na tayammam ukiwa na janaba. Sadisan, sharti la sita, an yakuna tayammum biturabin bilyadi in wajadahu, iwe kutayammam, an yakuna tayammum, iwe kutayammam Ni kwa udongo, tena kwa kutumia mkono. In wajadahu, akipata huo udongo. Liqaulihi ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiba, tayamamu udongo ulio safi. Kwa hivyo udongo ule anaotayamamia uwe ni tahara, uwe ni tahara, usio udongo ambao una najis, usio na udongo ambao una najis au udongo ulionajisika, kwa sababu itakuwa sasa wewe unajipaka najis na wala ujitaharishi. Liqaulihi ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiba, na maana ya tayyiba hapa ni tahiran, safi. Famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, futeni nyuso zenu na mikono yenu kwa udongo huo. An yakuna at-tayammum biturabin tahurin ghairi najisin, kutayamam kwake kuwe ni kwa udongo ulio tahara ambao sio najis. Katurabi alladhi asabahu baulun, kama vile udongo ambao umepatwa na mkojo. Walam yathur minhu, na ikawa udongo huo haukutaharika kutokana na huo mkojo, kwa maana haukupata kumwagiwa maji au haukupigwa na jua ukawa umekauka mpaka ile najis ikawa imepotea pale. Lahu ghubarun ya'laqu bil yadi, imetokea. Una vumbi, huo udongo uwe na vumbi linaloshikamana na mkono. In wajadahu, endapo ataupata udongo wa namna hiyo. Lahu ghubarun, udongo huo uwe na vumbi, ya'laqu bil yadi, utakao kamatana na mkono wakati ule wa kutayammam. Kwa hivyo hapa bil yadi, qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, as-sa'idu turabu al-harth, ni udongo ule unaotimuliwa au unaolimwa. Wa tayyib at-tahir, at-tayyib at-tahir, safi. Fa in lam yajid turaban, fa in lam yajid turaban, asipopata udongo, tayammama bima yaqdiru alayhi min ramlin au hajarin, atatawadha kwa kile atakachoweza kitakachokuwa mbele yake, min ramlin, changarawe, au hajarin, au jiwe. Naam, sababu mawe pia ni said na yanatokana na ardhi, na hiyo changarawe pia imetokana na ardhi, na saidin ni vile ambavyo vimekuwa. Mawe pia ni said na yanatokana na ardhi, na hiyo changarawe pia imetokana na ardhi, na saidin ni vile ambavyo vimekuwa juu ya ardhi kutokana na huo udongo. Liqaulihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum, na kwa kauli yake Allah pale aliposema mcheni Allah kadri ya uwezo wenu, na huu ndio uwezo wa huyu mtu, amepata hiki ndio akatayamamia. Qala al-Auza'i ar-ramlu min as-sa'id, Auza'i anasema changarawe au kokoto ni katika as-sa'idi, yani ni katika udongo. Naam. Al-mas'alatu athalitha mubtilatu tayammum, mas'ala ya tatu, mambo yanayobatilisha kutayammam. Mtu ameshatayammam, sasa yuko kama ni altayammam kwa ajili ya udhu, yuko ana udhu sasa, ni mambo gani ambayo yatabatilisha tayammum? Wa hiya al-ashya'u allati tufsiduhu, nao ni yale mambo ambayo yanaharibu hiyo tayammum. Wa mubtilatuhu thalatha, vitenguzi vyake ni vitatu. Awalan, yabtulu tayammum an hadathin asghar bimubtilati alwudu, tayammum inabatilika kutokana na hadathi ndogo kwa vile vinavyobatilisha udhu. Kwa maana yale mambo ambayo yanatengua udhu, Yote yale yanatengua vile vile tayammum. Wa an hadathin akbar, na hadathi kubwa tayammum itatenguka bimujibati alghusl, kwa kupatikana mujibu linalowajibisha kuoga, yale yanayowajibisha kuoga. Min janabatin, iwe ni janaba, wa haidhin, na hedhi, wa nifasi, na nifasi. Fa idha tayammama an hadathin asghar, kama mtu atatayammam kwa sababu ya hadathi ndogo, thumma bala, kisha akajisaidia haja ndogo, au taghawat, au haja kubwa, batala tayammumuhu, inabatilika tayammamu yake. Lianna tayammum au tayammum badalun anil wudu, kwa sababu tayammum ni badala ya udhu. Wal badalu lahu hukmu almubdil, na badali ina hukum ya kile kilichobadilishwa nacho, kwamba kile, kwa maana tayammum imekuja kwa badala ya udhu, kwa hivyo ina hukum ya vile vitu ambavyo vinavyoambatana na hukum ya udhu. Kadhalika tayammum inda alhadath alakbar, na ndivyo hivyo mtu akitayammam anil hadath alakbar, kunako hadathi kubwa, ndio hivyo hivyo kama ilivyo katika udhu, kwamba akitokewa na yale mambo yanamsababishia kuoga, basi tayammamu yake itakuwa imebatilika. Thaniyan, wujudul ma, kupatikana maji. Mtu ametayammam, in kana tayammum liadamihi, ikiwa ametayammam kwa sababu ya kukosekana maji, ametayammam kwa sababu maji hakuna. Sasa ndo anataka kuingia, anaenda kuswali, mara maji yamepatikana, basi tayammamu yake imebatilika, anatakiwa atawadhi. Liqauli sallallahu alayhi wasallam, fa idha wajadta alma, ukipata maji, falyumissahu basharatahu, basi ayagusishe ngozi yake. Waqad taqaddama, na hiyo imetangulia. Kwa maana kama ulitayammam kwa sababu ya kukosa maji, basi ukiyapata maji utawadhe, tayamamu yako inakuwa imebatilika. Lakini kama ulitayammam kwa sababu zingine, basi tayamamu yako itakuwa inaendelea, haitobatilishwa kwa sababu ya kupatikana maji. Jambo la tatu katika mubtilatu, mambo yanayotengua tayammum, zawalu al-udhri alladhi min ajlihi shuri'a tayammum min maradhin wa nahwi, kuondoka kwisha ule udhuru ambao kwa ajili yake iliwekwa sheria ya kutayammum. Yani kwa ajili yake iliwekwa au ilisababishwa yeye atayammum. Ule udhuru umeondoka. Ilikuwa sababu ni baridi kali, baridi sasa hamna. Ilikuwa sababu ni maradhi, maradhi yameondoka, basi sasa itatakiwa ile kama alikuwa ametayammam kwa sababu ya maradhi, kisha yale maradhi yakaondoka, tayammamu yake itabatilika, atatakiwa atawadhe na mfano wa kama hivyo. Albabu thamin,